Hello, hello Pioneer, na tumai nyote wazima wa afya. Karibuni katika jukwaa letu la taaluma OfficialKhudhey Pi Update. Kwa wale ambao kwamba ni wapya au ambao hawaja subscribe katika channel yetu, nyote mnaweza kusubscribe kwa kubonyeza hicho kitufe kinachoonekana hapo cha subscribe, lakini pia vile vile ukisha kubonyeza usisahau kuwasha kengele kwa kukliki hiyo sehemu iliyoandikwa all ili uweze kupata taarifa zetu kwa wakati kila tunapotuma. Leo katika video hii tutafahamisha ni namna gani ya kuweza kuongeza ulinzi katika akaunti zetu za Pi kwa kile kipengele ambacho kwamba Pi Core Team wamekiongeza katika akaunti zetu cha kuadd passkey. Pioneer wengi wamekuwa wakiomba kutaka kujua ni namna gani ya kuweza kufanya. Kwa hiyo nimeona nitengeneze makala hii kwa ajili ya kuweza kuwafahamisha, ijapokuwa ni rahisi sana kwa wale wazoefu wa kutumia simu kwa jinsi ya kuweza kuongeza huo ulinzi kwenye akaunti yako ya Pi. Kwa hiyo tuongozane mwanzo hadi mwisho katika video hii ili uweze kujua ni namna gani ya kuweza kufanya. Kisha kufungua akaunti yako ya Pi itaonekana kama hivi. Juu kabisa kule mkono wako wa kushoto kuna vichoro vitatu ambavyo tunasema ni menu. Utabonyeza kule juu kabisa mkono wako wa kushoto vile vichoro vitatu. Baada ya hapo ukishakubonyeza itafunguka moja kwa moja, itakupeleka kwenye sehemu ya menu tofauti. Utakuja kubonyeza kwenye sehemu ya profile hapa chini, itafunguka sehemu hii hapa. Ikisha kufunguka utakuja moja kwa moja, ikiwa Pi Core Team amekuwekea, utaona hicho kipengele cha passkey imeandikwa add, utaklik ile neno add. Hapo utatakiwa ujaze password yako ya Pi ile ambayo kwamba unatumia kulogin katika akaunti yako. Kwa utaijaza hapo vizuri kama unavyoona jinsi tunavyofanya. Kwa hiyo kisha kumaliza kuandika password yako utaklik hilo neno ambalo kwamba limeandikwa continue. Ukisha kubonyeza neno continue uta wait kidogo ikiwa ina load ili uweze kuendelea hatua inayofuata. Baada ya hapo itakuleta kwenye sehemu hii, utaona jina la mhusika la account, lakini chini pia kuna sehemu ya email. Kwa wale ambao kwamba wanatumia email zaidi ya moja watakliki hicho kichoro ili kuchagua email yako. Na hapo inashauriwa utumie email ambayo unatumia uliosajilia katika akaunti yako ya Pi, ile uliofanya verification ndio ambao kwamba inashauriwa uweze kutumia. Kwa hiyo kama zipo nyingi utachagua ni email gani ambayo kwamba ulitumia katika kufanya verification. Hakikisha unaijua email yako. Kama hauna uhakika kabla ya hapo, unaweza kwenda kuangalia katika mfumo ni email gani ambayo kwamba ulitumia. Kwa hiyo baada ya hapo utabonyeza continue. Ukisha kubonyeza continue itakuleta moja kwa moja kwenye sehemu ya screen lock. Hapa imeweka hii dark kwa sababu ya security. Yaani kwamba haitaki kuonyesha, manake haitaki kuonyesha manake kwamba ni neno gani la siri ambalo kwamba wewe unatumia. Kwa hiyo utachotakiwa kufanya ni kuweza kuweka ile lock screen yako ili uweze kuongeza ulinzi baada ya ile password yako ya kawaida. Kwa hiyo ukisha kufanya hivyo itakuleta moja kwa moja kwenye hii sehemu, ita load. Baada ya hapo utakuwa tayari umeshamaliza na itakaa kama hivi. Baada ya lile neno add litakaa hili manage. Kwa hiyo utakapoliklik ile neno manage, yani kwamba ukikliki kwenye ile neno manage itakuleta hapa. Kama unataka kuweza kuremove hiyo passkey utabonyeza hilo neno ambalo kwamba limeandikwa remove. Kama hautaki utaacha. Hivyo ndo namna ambavyo kwamba unaweza kuadd passkey katika akaunti yako kwa ajili ya kuongeza ulinzi ndani ya akaunti yako ya Pi. Tukutane katika video inayofuata kwa ajili ya kuweza kujifunza mambo mbalimbali, lakini pia vile vile msisahau kusubscribe katika channel yetu hii, lakini kwa wale ambao kwamba tayari wamesha subscribe wasisahau kuwasha kengele, kwa sababu unaweza ukawa umesubscribe lakini hauja turn on ile all notification. Kwa hiyo tunapoachia video zetu hautozipata kwa wakati mpaka uje uweze kufuatilia na kutembelea katika channel yetu, lakini ukiklik ile all, tukiachia tu makala yoyote, basi utakuwa unapata notification. Kwa hayo machache nikutakieni siku njema.